Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mheshimiwa Mufti, ndugu viongozi wote na wahudhuriaji, nimepewa nafasi ya kutoa salamu. Alhamdulillah. Na mazungumzo makubwa yamekwisha kufanywa na yamesemwa, lakini kichwa kile cha habari kimesemwa pia, Mtume na amani na amani na Mtume. Kimekuja wakati mwafaka, tupo kwenye msimu wa uchaguzi, maneno na mambo ni mengi. Lililo kubwa na muhimu ni kuendelea kusisitizana kutunza amani ya taifa letu na kuiombea nchi yetu amani na kumwombea kinara wetu, rais wetu, jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan aendelee kuwa na afya njema, atuongoze kwenye kuitunza hii amani. Hatujadili hospitali, hatutajadili barabara, hatutajadili hali zetu za uchumi wetu, hatutajadili jambo lingine lolote kama hatuna amani. Ukiikosa amani, utaanza kuijadili kwanza uipate amani, kisha ndo uanze kuitafuta barabara, uitafute uchumi, utafute jambo lingine lolote. Na nimefurahi katika mazungumzo ya mashekhe, liko jambo limesemwa lililotoka katika amri ya Sheikh Abbas kwamba nidhamu, utii ni jambo kubwa sana. Na hivi sasa haswa nyakati hizi wako watu wanasema maneno mengi sana, na wakati mwingine ni maneno yenye kutafuta watu kugawanyika. Ni muhimu sana kwa kuwa hapa wakubwa mupo, ukiongozwa na Mheshimiwa Mufti, kukemea kwa namna yoyote ile migawanyiko ya namna yoyote ile. Ziko nchi kubwa hapa duniani, nchi kama Marekani yenye mifumo mikubwa na imara sana, wameshindwa kuvumiliana juu ya watu tabia ya kusemana hovyo. Hapa karibuni tumeshuhudia yuko mtu mmoja mchambuzi ameuawa kwa sababu ya kushindwa wenzake kumstahamili. Kwa hivyo aina yoyote ya migawanyiko ni hatari. Watu wenye kuhubiri migawanyiko ni hatari katika jamii yetu. Ni muhimu sana kuwakemea, kuwapuuza, lakini vile vile kuwachukulia hatua kali. Na mwisho, kwa sababu nilianza na neno linalohusu uchaguzi, Sheikh, kupata hadhara ya namna hii, kufikisha ujumbe wakati mwingine si jambo rahisi. Tupo katika jambo hili. Hili jambo ni jambo la kikatiba, si la utashi wa mtu. Mtu anayelipinga anapinga katiba, na hivyo ni muhimu si sote ambao kwamba tumefika katika wakati na tulijiandikisha kuwa tayari kushiriki katika jambo hili. Ni jambo la kikatiba, ni jambo la kisheria. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana Sheikh Abbas, nakushukuru sana Samahat Mufti na viongozi na wazee wangu wote kwa kutupa nafasi hii katika kuweza kusema kwenye hadhara na majlis kubwa ya namna hii. Asanteni sana.